Na wasia uliozingatiwa sharia ni wasia wa aina mbili. Aina ya kwanza ya mambo yanozingatiwa iwe hawa waliohusiwa, hawa ambao mali za usia watapewa wao, wawe hawamo kwenye orodha ya warithi. Asiseme mtu mimi nikifa nyumba yangu ya Buguruni atamiliki mke wangu nikifa, si usia huo? Mimi nikifa gari yangu atarithi mwanangu, atapewa mwanangu fulani, si ndo wasia huo? Wasia huu batili, batili, hauruhusiwi. Anayepewa usia ni mtu hayumo kwenye orodha ya warithi. Mnanielewa hivyo? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume kasema, inna Allaha kad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu ameshampa kila mwenye haki haki yake, hakuna kutoa usia kwa mrithi. Mrithi hapewi wasia. Nanielewa? Ukiusia mali zako, mali yangu fulani nikifa apewe fulani, ni mamako. Nikifa mali yangu fulani apewe fulani, ni mke wako. Nikifa mali fulani apewe fulani, ni mwanao. Ukisha kufa hawa hawapewi hata moja, kwa sababu usia huu ni batili. Mmenifahamu? La kwanza katika wasia. Jambo la pili, an la tazida qimatul wasiyati ala thuluth, kiwango cha ule usia kisipite theluthi moja. Mnanielewa ninavyosema? Huyu anayetoa usia wa mali yake awe ameifanyia mali yake evaluation, ameithamini, sio? Anajua mpaka sasa mali yangu yote hapa duniani ni milioni 5 kwa mfano, au milioni 3. Ikiwa mali ulionayo ni milioni 3 na unataka kuhusia, una nafasi kuhusia kwenye milioni 1 ya 3 tu ya mali yako ndio itaingia kwenye wasia. Hapa mnanielewa? Isizidi theluthi moja mali ya wasia. Sharia inasema fa in zadat qimatul wasiyati ala thuluthi fahiya mawqufatun ala ijazati alwaratha. Ikiwa mali ya usia itazidi theluthi moja, ukifa ule usia utazuiliwa, maukufa, utaziwiwa kusubiri ridhaa na ruhusa na baraka ya warithi. Hawa warithi hii mali ndo yao, na kama umehusia mali mpaka zaidi ya theluthi mbili, waamuzi watakuwa ni warithi. Uhusia waupitishe au wagome. Na mimi nadhani mara nyingi watakataa,